Hello, habari, karibu sana, karibu sana, upo na mwalimu wako Issa Hamisi Namtike. Karibu sana katika mwaka wetu mpya 2024. Karibu sana. Leo tutaenda kuangalia jinsi gani ya kuweza kutengeneza kashata za ubuyu wa vipande au ubuyu wa vipande. Husika nami mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki. Yes, malighafi ambayo unapaswa kuwa nayo ili uweze kukamilisha zoezi lako ni machache sana. Unaona, ni kama manne tu. Lazima kwanza uweze kuwa na unga wa ubuyu. Hakikisha unga wako wa ubuyu umeshauchekecha, uko safi, hauna uchafu uchafu, hauna vipatiko vikubwa vikubwa. Kingine lazima uwe na sukari, sawa? Lazima uwe na rangi. Mimi napendelea sana kutumia rangi nyekundu kwa sababu hata wateja wangu pia anapendelea sana hiyo rangi, sawa? Lazima uwe na maji. Na kitu kingine lazima uwe na rula. Rula ni kwa wale ambao sio wazoefu, naweza kusema hivyo kwa sababu mimi huwa nakata, kwa maana nishakuwa mzoefu, yani najua labda tray moja nitoa vipande vingapi, sawa? Kwa hiyo ule uzoefu unanilinda, ule uzoefu unanibeba sana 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 sana. Kwa hiyo nikishaweka tu ubuyu wangu kwenye tray, umejaa, umevimba, umekauka, yes, hapo naanza kukata kwa kutumia mkono tu wa kawaida na kisu, sawa? Hebu tuende jikoni moja kwa moja kwanza. Unapaswa kutenga sufuria lako ambalo unaweka maji, sawa? Umeshatenga sufuria lako jikoni, weka maji, sawa. Ukishaweka maji, kitu ambacho kitakuwa kinafuata kuwekwa, unapaswa kuweka sukari, sawa? Sukari utaweka. Ukishaweka sukari hakikisha sasa, yani tunavyoweka sukari hatudelay tena, lazima tuweze kuikoroga sukari yetu ili iweze kuyeyuka, sawa? Kwa hiyo tukisha ikoroga sukari yetu tunayeyuka. Mimi napendelea sana kwa maana labda kama umeshafanya ubuyu wa vipande kuwa kazi yako, basi ni vema pia ukatenga vifaa kwa ajili ya kazi hiyo. Hapo nazungumzia kama sufuria, lazima uitenge special kwa kazi hiyo, kama labda jiko sivyo, kwa maana uweze kujua kabisa mtaji wangu unakosa shilingi fulani au kiasi fulani. Niliweka rangi, kameramani hapa alisinzia, nikaweka rangi, yeye akaa amedelay, kwa hiyo niliweka rangi yangu ile nyekundu. Baada hapo ikawa inaiva, kwa maana shila yangu inaendelea kuiva hapo hapo, inaendelea kutokota. Kwa hiyo twende mwanzo mpaka mwisho, tuone jinsi gani tutakavyokauka, jinsi gani tutakavyotoa hivyo. Katika pishi hili hapa, kwa maana nilipika mara mbili, lakini nikaweka kwenye tray moja, utaona huko mbele, kwa maana pishi la kwanza, lakini kwenye kuepua nimepua tu pishi moja, lingine haukuliona. Kwa hiyo nilikuwa na wahi, kwa hiyo nikaweka katika tray langu, ukajaa fresh, nikakata. Kwa hiyo utaona huko jinsi gani, hatua gani paso, hatua gani nafikia na kwa shila yako tayari unaweza kutengeneza ubuyu wako, kupika ubuyu wako na ubuyu kakauka ukawa vizuri. Changamoto kubwa, tuongee kitu ambacho kipo. Changamoto kubwa, unakuta watu wanakurupuka tu wanatengeneza, anapata, unakuta mtu anakutafuta, bwana teacher, nimekosea kupika, basi amepika mara 5, mara 6, mara 7. Unaona, kwa hiyo unakuta kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo kama unaona labda una changamoto unahitaji kujua, nipigie simu au nitafute WhatsApp namba hizo hapo nimeziweka hapo 0653 ngapi 3463133. Unaweza kunitafuta kaelekezwa. Hapo shira yangu na tayari nikaepua, nikaenda kuchanganya, nikamimina shira yangu kwenye beseni. Napendelea sana kufanya hivi, sawa? Kwa sababu beseni na mimi linanipa nafasi ya kuweza kukoroga mchanganyiko wangu. Pia linanipa nafasi kwa sababu naamini ile sufuria bado inakuwa na joto joto kali. Kwa hiyo itawaisha sana ubuyu wangu kuwa kukauka. Kwa hiyo lazima kwanza niepue, niteke kwenye beseni, yani nishazoea hichi kitu, sawa? Though wengine huwa wanakorogea mule mule, lakini mimi nimezoea hivyo. Ukishaepua naweka unga, unakoroga, hakikisha unakoroga haraka haraka. Sasa nilikuwa nazungumzia watu kufanya tu kwa kurupuka. Kwa hiyo ni vyema kumtafuta mwalimu ambaye unahitaji kujifunza kwake, kwa sababu tuna madarasa mengi mengi sana kule Telegram, tuna madarasa mengi kule WhatsApp, kwa sababu tunafundisha kwa WhatsApp. Kwa hiyo ukihitaji kujifunza zaidi unaweza kutupigia simu au unaweza kutupigia simu kwa namba hiyo hapo, au unaweza kutafuta WhatsApp kwa namba hiyo hiyo, sawa? Au unaweza kuja Telegram, andika Mwalimu Namtike, kule utanikuta. Utaweza kujifunza vingi sana, labda kashata za ubuyu, kashata za karanga, ubuyu wa Zanzibar, vijora, sabuni za miche, sabuni za maji, usindikaji wa pilipili na viungo, labda timasala, pilau masala, karipoda, vitu vingi sana. Kwa hiyo karibu sana kama unahitaji kunufaika na mafunzo yetu, karibu sana uweze kujifunza nasi. Hakikisha unakoroga mchanganyiko wako hadi uwe mlaini. Ukishakuwa mlaini, kama unga bado kidogo, basi unaona mlaini sana, unaweza kuongeza kiasi cha unga.
Ukishaongeza endelea kukoroga changanyike vizuri. Kama utakuwa unahitaji vipimo sasa, vipimo labda unga kiasi gani, sukari kiasi gani, maji kiasi gani, unaweza kuja kule WhatsApp, utalipia kiasi cha ada, utajiunga, kwa sababu unakuta mwingine anakuja kule anashangaa, kumbe kuna kulipia. Lazima ulipie ili uweze kupata ujuzi. Ujuzi unaolipa lazima ulipie. Hili lilikuwa ni pishi moja, lakini on spot pishi lingine niliweka kwenye jiko la mkaa, nikamiminia katika tray langu, nao ikawa kama bando moja hivi, sawa, ila sikuweza kuonyesha sababu kamera ilikuwa moja, afu kuhamahama nikaona sije nikaharibu pishi langu, sawa. Kwa hiyo nikaweka humo nikagonga gonga, unaona kuweza kuweka ubuyu wangu level. Utaona huko mbele, unaona baada ya kuweza kuweka bando la pili, kwa maana pishi la pili, ubuyu wangu ulikuwa hivi hapa hapo, umeshakauka tayari, sawa, umeshakauka tayari. Yes, ni muda sasa kukata. Mimi huwa situmii rula, lakini kama ni mgeni, kama sio mzoefu, please tumia rula au tumia kitu chochote kile ambacho umekibuni kwa kuweza kukusaidia au kukuongoza ili mistari yako ambayo unaichora iweze kunyooka, sawa? Iweze kunyooka, vipande vyako viwe vinalingana. Hiyo itakusaidia hata wakati wa kufungasha bidhaa yako. Unaona? Kwa sababu endapo tu utaweka bila hata kutumia vipimo, basi itakuwa vigumu. Itakuwa vigumu wewe kuweza kulinganisha, kwa maana bila kutumia kitu ambacho kinanyoka. Ukiliangalia labda ni mara yako ya kwanza, ya pili ndio unakausha ubuyu, bado mkono ni mzito, kwa sababu mara ya kwanza wakati naanza basi mikononi wakati nakoroga ule ubuyu, basi kulikuwa na tunasema yale, kwa maana kama ulitokea magamba magamba hivi, kwa maana ile soft wa ngozi. Ila sasa hivi mikono ishakuwa sugu, ishaota sugu bwana. Tunapiga tu. Baada ya kuchora mistari yangu kwa urefu na upana, naanza kukata kwa marefu sasa. Ubuyu wa leo sikutaka kukata vipande vidogo vidogo, sababu nilitaka kufungasha kwa mtindo tofauti kidogo. Unaona? Kwa hiyo nikishakata kwa marefu hivyo kama unavyoionea, nitageuza, nitakata kwa mapana. Sawa? Mistari ya upana nimeichora miwili tu, meanwhile nitapata mraba mmoja ulitoa vipande vitatu. Kwa hiyo unaweza kuhesabu hapo vingapi. All in all, ubuyu wa vipande unalipa sana. Ni tofauti sana watu ambao wanachukulia kawaida, lakini ubuyu wa vipande unalipa jamani, asikwambie mtu. Kama unataka kuifanya hii fursa ikusukume ikufikishe pale, it's time now. Jifunze uweze kufanya vitu. Kama unapenda video hii, usisahau kusubscribe, kushare, kulike na comment. Asante sana.